Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara alimaarufu kama NBC Premier League msimu wa mwaka 2025 2026 ni lazima kuchezwe mchezo wa ufunguzi, yani ngao ya jamii, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine ni mchezo ambao moja kwa moja unakwenda kufungua ligi, ambapo tunashuhudia tayari tarehe rasmi ya mchezo huu imeweza kutangazwa sambamba na ligi kuu Tanzania bara inakwenda kurejea mwezi Septemba tarehe 17. Kwa hiyo tunaona ni mchezo ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunashuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia bodi yake wameweza kubadilisha ratiba ya mchezo huu, kwa sababu tunashuhudia katika msimu uliomalizika 2024 2025 kunako ngao ya jamii michuano hii ilichezwa kwa kuzishirikisha timu nne, yani timu tatu kutoka nafasi ya kwanza, ya pili mpaka tatu waliomaliza katika ligi kuu ya NBC, lakini na mshindi wa kombe la CRDB Bank Federation Cup AMFA. Sasa kuelekea msimu mpya 2025 2025 kupitia TFF wameweza kubadilisha ratiba, ambapo ratiba ni kwamba mshindi wa ligi kuu ya NBC atakwenda kushindana na mshindi wa kombe la CRDB Bank Federation Cup. Kwa hiyo wawili hawa ndio ambao watakwenda kucheza fainali ya ngao ya jamii. Kwa hiyo kwa sasa inapigwa mechi moja tu. Sasa msimu uliomalizika tunashuhudia klabu ya soka Yanga Sports Club ndio ambao wamebeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2024 2025, bila kusahau Young Africans ama timu ya Yanga ndio ambao wameubeba ubingwa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup. Sasa nini kinafanyika? Kinachofanyika hapo ni kwamba Yanga kwa sababu yeye ndiye bingwa wa ligi kuu ya NBC na ndiye bingwa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup, bas atakwenda kucheza fainali na mshindi wa pili katika ligi kuu ya NBC ama timu ambayo imemaliza katika nafasi ya pili. Sasa ukiangalia kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC uliomalizika, Simba ndiye aliyekamata nafasi ya pili. Kwa hiyo ni Simba dhidi ya Yanga Sports Club katika fainali ya ngao ya jamii ya msimu wa mwaka 2025 2026. Kwa hiyo tunashuhudia kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF tayari wametangaza ratiba rasmi ya mchezo huu, na kwa upande mwingine wameweza kusisitiza kwamba hakutakuwa na mabadiliko kwa sababu kuna taarifa ziliibuka kwamba Simba huenda wakagomea mchezo huo. Kwa hiyo kwa upande mwingine kupitia TFF tayari wameweka wazi tarehe rasmi ya mchezo. Sasa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania, kwa sababu ligi kuu Tanzania bara inakwenda kuanza rasmi mwezi Septemba tarehe 17, basi mchezo huu unatarajiwa kuchezwa mwezi huu Septemba tarehe 16, yani siku ya Jumanne majira ya saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mara baada ya fainali hii kuchezwa kati ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club, basi moja kwa moja ligi kuu ya NBC itakwenda kuanza tarehe 17. Kwa hiyo kabla ya kwenda kuanza kwa ligi kuu, Simba na Yanga Sports Club zinakwenda kukutana katika fainali ya ngao ya jamii, na TFF wameweza kusisitiza kwamba hakuna timu itakayoruhusiwa kuto kupeleka timu uwanjani. Timu zote zinatakiwa kufika uwanjani. Iwapo Simba wasipopeleka timu uwanjani, basi moja kwa moja klabu ya soka ya Yanga Sports Club watapewa ushindi wa mabao matatu, na iwapo Yanga Sports wasipopeleka timu, basi Simba watapewa ushindi na kubeba ubingwa kwa kupewa mabao matatu. Kwa hiyo hakuna mabadiliko yote kikanuni. Kwa hiyo timu zote zimeweza zijiandae kuelekea katika mchezo huu wa kufungua ligi kuu ya NBC ndani ya mwezi Septemba, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 16 ya mwezi Septemba mwaka 2025. Kwa hiyo kwa upande mwingine kocha Romain Folz ambaye ni kocha mpya wa kikosi cha timu ya soka Yanga itakwenda kuwa dabi yake ya kwanza, huku kocha mkuu wa klabu ya soka Simba mtaalam Fadlu Davids itakwenda kuwa ni dabi yake ya tatu, hajawahi kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club. Kwa hiyo ni mchezo ambao watu wengi wanaovutia. Kwa hiyo ratiba kamili ndio hiyo, Kuna mabadiliko kidogo kutoka kushiriki timu nne, sasa mabadiliko ni kushiriki kwa timu tatu, timu mbili tu ambazo zitacheza fainali, yani mshindi wa ngao ya jamii na mshindi wa ligi kuu ya NBC. Kwa sababu Yanga alibeba vikombe vyote, basi ndio maana wanakwenda kucheza na timu ambayo ilimaliza nafasi ya pili ambao ni Simba Sports Club. Hebu anatuambia neno la comment kuelekea katika mchezo huu. Je, ni klabu gani ambayo unaona itakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 16 ya mwezi Septemba mwaka 2025?